This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Amen. Kwa hivyo nataka kuleta neno katika ile njia Roho Mtakatifu atatusaidia, na nataka kuongea kuhusu entering a new era for manifestation. Entering a new era for manifestation. Na naamini ya kwamba hapo tulipo leo, baada ya maombi haya yote, tunaingia katika era ambayo itakuwa imejaa dhihirisho. Sababu nguvu ya maombi, matokeo yake lazima namba moja yadhihirishe ukuu wa Mungu na yamtambulishe Yesu na yamtukuze Roho Mtakatifu. Haleluya. Matokeo ya maombi si kwa kanisa letu, si kwa ministry yetu, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Na tunaona maombi huwasha watu wa Mungu into a new era. What do I mean by a new era? Era sijui kama ni majira ama ni majira na season ni okay. Msimu. Era sio season. Season mwaka huu mvua inajulikana inakuja mwezi wa 4 kama hapa kwetu, si ndivyo? Huyo ni msimu wa mvua. Alafu tunajua sasa hii December, January, February ni msimu wa jua. Alafu mwaka ingine itarudia tena. Na huo mwingine itarudia tena. Hiyo ndio msimu. Yes. Lakini an era ikiingia namba moja haitajirudia. An era haiwezi kujirudia. Biblia inasema wakati ulipowadia Mungu akamtuma Yesu. Hiyo ni era ambayo ilianza hapo na haiwezi kujirudia. Bwana asifiwe sana. Wakati ulipofika Mungu akaona anastahili aumbe dunia. Mbele hiyo mnajua vile Biblia inasema katika Genesis. Hayo ni era ambayo Mungu alirelease katika ulimwengu. Kwa hivyo basi ni kusema ya kwamba Mungu ndio huwa na mipangilio ya era na seasons. Na yeye ndio turilizia kulingana na hekima yake na kulingana na mapenzi ya moyo wake. Mungu wakati ambapo alitoa wana wa Israeli kutoka Misri, alikuwa ametabiri ya kwamba watatoka nchi hiyo. Lakini baada ya miaka 300, 430, wakatoka katika nchi ile. Ukiangalia katika Biblia, Waisraeli walipotoka katika nchi hiyo waliingia katika era ambayo hawajaingia katika maisha yao yote. Relationship yao na Mungu ilikuwa tofauti sana na vile ambavyo kina Yakobo na Ibrahimu walirelate na Mungu. Mungu na yeye alijidhihirisha kwao na njia nyingine ambayo si kama ile ya kawaida. Miujiza ya Bwana ama udhihirisho wa Bwana wa matendo ya Mungu yalikuwa makubwa kushinda era za kina Ibrahimu. Haleluya. Na wale wengine waliotangulia. Kutoka hapo ndipo unaona Mungu anaanza kutenda mambo makubwa. Na hapo ndipo sasa unaona Mungu anaanza kuleta watu wake katika nchi yake ya promise ili wa occupy. Siku za Ibrahimu na Yakobo hawakuioccupy, waliishi wakitembea, waliishi kwa hema hapa na pale pengine. Lakini from that time That era Mungu akaanza kuwapea miji, akawapea Jericho, wakaiangusha chini, wakaioccupy, wakaendelea ndani ya Israeli wakiangushaga miji, wakitekaga miji. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo unaona ya kwamba wamekuwa watu wa kuteka miji. Unaona ya kwamba hapo sasa wamekuwa pia wa kuteka falme, kuangusha falme na kuoccupy na kudominate maeneo ya wafalme hawa. Lakini siku zile zingine za kina Ibrahimu na Yakobo haikukuwa, Mungu hakukuwa akiwapea ushindi wa maeneo kama hayo. Alikuwa anawapea maeneo kidogo tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba katika Mungu kila era huwa ikiwa released na Mungu on a prophetic dimension. Kwa hivyo kila era huja kutimiza a prophetic desire of God, a prophetic desire. Yale mambo Mungu anapenda yakamilike katika maisha yako yanakuwa released na yanaconnectiwa with a particular timings. Kwa hivyo katika kila era kuna divine timings za kiroho. Hallelujah. Mambo hutendeka kulingana na dakika na nukta za Mungu. Inaitwa na lugha nyingine kairos moment. Haiwezi tendeka mbele, haingetendeka nyuma. It is the timing zile ambazo Mungu alikusudia wana Israeli watatoka Misri, hapo ndipo walitoka. Ni dakika zile alikusudia Yesu atazaliwa, hapo ndipo alipozaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu na wadada, ni muhimu sana sisi watu wa Mungu kuwa na ability ya kuweza kudesign timing za Mungu na tuweze kudesign wakati ambapo masaa ya kiroho yametimia. Saa ingine inaweza kuwa ni ngumu, lakini basi tunatakiwa kuwa tumeshikamana na Bwana. Tunatakiwa kuwa watu ambao wamejisalimisha maisha yao kwa Bwana ili waweze kupoteza masaa na majira ya kawaida, waingie katika majira ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 4, ndipo nataka kusoma, ni habari ya Yesu. Sababu tunaona Yesu alipozaliwa, hapo era nyingine ilianza kufanya kazi. Na Biblia inasema kwamba Yesu katika chapter ya 4 mstari wa 31, then Jesus went down to Capernaum, a town in Galilee, and on the Sabbath began to teach the people. Kile ambacho najaribu kuleta hapa ni ya kwamba baada ya Yesu kutoka jangwani, na kuelekezwa na Roho Mtakatifu, tunaanza kumuona akienda maeneo kadha wa kadha yale ambayo Mungu alikuwa amempangia. Na tunaona ya kwamba area moja ni hii area ya Galilaya, kwa sababu katika makusudi ya Mungu katika era hiyo kuna utimilifu wa kiungu ambao Mungu alikuwa anataka utimilike katika maeneo hayo. Huko ndiko unajua mitume wengi wametoka. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anataka yatimilike. Nataka uone maisha ya Yesu baada ya kwenda mlimani maombi, kama vile tumekuwa katika maombi. Biblia inasema akarudi kule Galilaya akiwa amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Yesu ni yule yule ambaye before aende jangwani alikuwa ni mtoto wa seremala, alikuwa anasaidia baba yake kazi, lakini kutoka hapo unaona anaingia katika era nyingine ambayo ni tofauti kabisa katika maisha yake.
Lakini usisahau ni baada ya maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kutangaza ya kwamba maombi kama haya tumekuwa nayo ufungua milango ya kiroho, ufungua milango ya kiroho na kuweza kutuasha katika maeneo ya kiroho yale Mungu amekusudia. Ninaamini katika jina la Yesu ya kwamba kuna kitu Mungu amefanya katika maisha ya kila mmoja wetu ambaye amekuwa akiomba. You are included in this grace in Jesus name. Hallelujah. Wacha nirudie vile nimesema ya kwamba kila msimu wa maombi huingiza watu wa Mungu katika maeneo ya kiroho. Huingiza watu wa Mungu katika maeneo ya kiroho ambayo ni Mungu tu amekuwa amekusudia maeneo hayo. Biblia inasema ya kwamba alipoenda kule Nazareth, akaingia katika sinagogi moja, akapewa chuo katika kitabu cha Luka 4 na mstari wa 18, akasema ya kwamba the Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to preach good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to release the oppressed, to proclaim the year of the Lord favor. Hapa kile ambacho tunaona ni ya kwamba baada ya Yesu kutoka katika mlimani maombi, mission yake ya kuwa hapa duniani ikawa very clear kwake. Kwa hivyo hata ninaamini wandugu na wadada, kwa njia moja ama njia nyingine ile pengine hatuwezi kuelewa, kila mmoja wetu lazima ameingia katika era ambayo makusudi ya Mungu na maisha yake ni very clear. Nataka kusema hivi, wakati mwingine sisi huingia katika era ya kiroho na sisi hatutambui, lakini Roho wa Mungu uzidi kutuongoza katika hiyo njia hatuielewi, lakini baada ya masiku ama miaka, siku moja utaelewa, na ukirudi nyuma utaona pale uliingilia. Hata mimi katika maisha yangu, I know for sure ya kwamba iko mahali nilifika katika mwito huu wa maombi. Kuna wakati tulifanya saumu na kitu fulani kilitendeka katika maisha yangu, hata kama sikukielewa immediately, lakini leo naweza kuidentify maombi ya wakati fulani Mungu alitenda. Kwa sababu hiyo era inapofunguka, wandugu na wadada, kuna mambo ambayo lazima utaona yakianza kufanya kazi katika maisha yako. Kitu kimoja ni favor ya Mungu. Favor ya Mungu will be upon you. Kibali cha Mungu kitakuwa. Na unajua kibali cha Mungu hata kama watu hawaki accept bado kinafanya kazi. Ndiposa unaweza kataliwa sokoni, unafika jangwani unakubalika. Unaweza kataliwa milimani, unafika nchi tambarare, watu wanakukubali. Ndiposa unaona mtu ya kwamba anaweza ingia into a divine era ya kiungu na watu wa kanisa lao wakose kutambua na wakose kumpea heshima. Anatoka anaenda nchi nyingine jangwani, huko anatambuliwa na Mungu anaanza kujidhihirisha. Have you ever witnessed something like that? Ya kwamba kipawa chako kinakosa kutambuliwa mahali fulani, lakini ukifika mahali fulani kinaanza kufanya kazi. Kwa sababu fact ni ya kwamba wakati hizo timing za Kairos moment ya Mungu ikishafika, era yako ikifika ya kuingia katika season hiyo ama majira hayo, haiwezi rudi nyuma. Mungu amedesign katika maisha yake, maisha ya kiroho, tuwe tukiingia katika divine eras. Ni divine sababu zinatoka kwa Mungu. Kwa sababu tunapo function katika era hiyo, hapo ndipo tunahudumiwa na neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni hicho kibali. Neema ya Mungu ni hicho kibali. Unaweza hudumu, lakini ukihudumu bila kibali utakuwa frustrated. Lakini ukihudumu na kibali, hata watu wakikutukana, hata watu wakukatae, lazima hauwezi vunjika moyo. Watakukataza sokoni, utatafuta pahali ingine mashambani uende ukahubiri.
Hallelujah. Point ya pili, kita attract. Ukishaingia katika hiyo era ya Mungu, hiyo neema ita attract wanadamu. Amen. Kwa sababu sisi tuko hii dunia kwa makusudi ya kuhudumia wanadamu. Kanisa lina exist kwa sababu ya kuhudumia ulimwengu. Kwa hivyo ni lazima ulimwengu uweze kukukubali. Kuna section ya ulimwengu mahali fulani itakukubali. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba usijali na upingamizi wa watu. There is somewhere hiyo grace itakufikisha ukubalike. Amen. Praise the name of the Lord. Na utaanza kuburudika ndugu na dada utakapoanza kuona kwamba unakubalika. Jambo lingine ni ya kwamba inaweza kuwa hiyo divine era ambayo Mungu ana release ni ya kukusaidia kuingia katika freedom fulani. Either ni katika biashara, umekaa ukifail, umejaribu hii, lakini at a point unakuta kwamba unaanza kusucceed. Hata kama upai kama ndege, lakini at least you are moving somewhere and you are reaching somewhere. Hallelujah. Kwa sababu hii grace, I mean, hii era inakuja na divine empowerment. Basi hiyo ni kusema la nne ya kwamba wandugu, na utajikuta you are accomplishing more than normal. Unafika wakati una accomplish more than normal. Nataka kuambia ndugu na wadada, these are things you see in your life. Tunapofika mwisho wa maombi haya, I want to tell you these are things you are going to see in your life. Kuna mambo yamekuwa mangumu, you have not accomplished them for a long time, lakini itakuwa easy. Wacha nikuambie story ya kwamba utarudi kugutuka ulize, ai, na jambo fulani zamani lilikuwa ngumu na sasa yani hata hujui milango ilifungukia wapi. Oh, hallelujah. Nasema upokee neema yako. Nasema upokee neema yako. Upokee neema yako. Ukutane na watu ambao watakusaidia. Ukutane na watu watakaokupenda. Ukutane na watu watakaopokea kile umebeba. Hallelujah. Leo nasema milima yote imewekwa chini na mabonde yote yameinuliwa. Biblia inasema kutakuwa na barabara iliyonyoka katika jina la Yesu. Mambo ya uzito yanafika mwisho. Hallelujah. Si kusema hayamo, yamo. Yamo. Lakini wewe umepata nguvu za kiroho ambazo hazijui milima na hazijui mabonde. Sababu barabara za kiroho hazitembelei kama barabara za hii dunia. Dunia kunaweza kuwa na ungumu, lakini katika ulimwengu wa kiroho hakuna ungumu. Unaweza kujikuta una accomplish. Let me say what I have seen. Unaweza kuta kwamba kuna wakati ulikuwa una earning 100,000 per month mshahara yako, mambo ikaenda ukawa retrenched, hauna pesa, lakini at that time things happen, ndio unajenga nyumba ya ghorofa. Things happen, ndio unaendesha gari. Saa ile ulikuwa na job permanent, haukukuwa unaendesha gari. Watoto wako hawakuwa wakisoma vizuri, lakini sasa wanasoma vizuri. May God usher you into your new era. May God usher you into a new era. May God usher you into a new era. Hallelujah. Katika new era hatuendagi tukifungua milango, tunaendaga tukipitia milango iliyofunguka. Hallelujah. Wakati ulipowadia, malaika akashuka katika jela ambayo Petro alikuwako. Hakusumbuka kufungua milango. Mlango wa kwanza akakuta umefunguka, akaenda akakuta umefunguka. Biblia inasema mpaka yule mkubwa, mlango mkubwa akakuta umefunguka. Tembelea milango ambayo imefunguka. Oh, hallelujah. Wacha nikwambie ndugu na dada, iko wakati ulikuwa nasihi watu wakutendee hii. Oh man, they will be very surprised. They will be very surprised. Even you shall be very surprised. You shall be very surprised. Sababu utashindwa na nilipita hapo namna gani? Because now unatembelea milango iliyofunguka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inua mikono yako, shukuru Bwana kwa sababu ya milango iliyofunguka. Shukuru Bwana kwa sababu ya milango iliyofunguka. Oh yes. Hallelujah. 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 Kutoka hapo ndiposa unaona Yesu anapokuja katika hekalu hawaulizi ruhusa aminister, wanampea nafasi. Hiyo ni milango iliyofunguka. Hakuwabembeleza wafungue, hapana. Ndugu na wadada, msimu huu kile kitu nasikia niko very convinced ni ya kwamba utatembelea milango iliyofunguka. I may not really tell you milango yako ni gani, milango utatembelea iliyofunguka. Na katika hiyo area favor ya Mungu itakuwa na wewe na utakubalika. Haleluya! Kile umebeba kitakubalika, huduma yako itakubalika, maombezi yako yatakubalika. Oh, haleluya! Wacha nikuambie, katika ulimwengu wa kiroho hakutakuwa na ungumu. Hapana. Iko mambo utawacha kufunga, hata utasahau ya kwamba hayo mambo ufungwa katika jina la Yesu. Nasema nyinyi mapepo wa barabara hawatakuwako, lakini watakuwako, lakini hawatakuona, sababu lazima waondokee. Biblia inasema ya kwamba milango malango funguka, sababu mwana wa Mungu anapitia hiyo malango. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hata katika ulimwengu wa kiroho milango itakuwa ikifunguka. Praise the name of the Lord. Unaona Biblia inasema nini? Ya kwamba Yesu alipoingia pahali pengine, pakawa pana mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akanyamazisha hizo pepo. Iko katika mstari wa 31 pale nilikuwa nimeanza kusoma, lakini tuanze 33. In the synagogue there was a man, katika Luka 4, there was a man possessed by a demon, an evil spirit. He cried out at the top of his voice, "Ha, what do you want with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know whom you are, the Holy One of God." "Be quiet," Jesus said sternly. "Come out of him." Then the demons threw the man down before them and all, and before them all, and came out without injuring him. Hapa ndugu na wadada, tunaona nini? Ya kwamba Yesu hana shughuli na mapepo, lakini anamtambua. Haleluya. Wandugu na wadada, mapepo yasipotambua presence ya Mungu katika maisha yako, the church has a problem. Mapepo yasipotambua uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaotembea na watu wa Mungu, kanisa tuna shida. Uwepo wa Mungu, wa ndugu na wadada, ndio ambao utufanya sisi kuwa tofauti na imani zingine zote. Uwepo wa Mungu ndio ambao, wa ndugu na wadada, ututambulisha hata mbele ya mapepo ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Nimesema mapepo yasipo recognize your presence, something is wrong. Lakini nataka kuwaambia hii ilitendeka baada ya Yesu kuwa katika maombi ya siku 40. Alipotoka milimani, aliporudi mijini, mpaka mapepo yakaanza kumtambua, mpaka mapepo yakatambua mission yao ni kuwa cast out, mpaka mapepo yakaanza kuwa unsettled mahali popote Yesu alipokuwa. Wandugu na wadada, najua katika jina la Yesu, Mungu yule yule aliyetembea na Yesu nyikani siku 40 za maombi ndio ametembea na sisi katika nchi hii na katika mlima huu. Na huyo Yesu huyo huyo ndio tuko na yeye. Sisi ni mashahidi wa huyo Yesu na tumekuwa mbele ya huyo Mungu hata na sisi. Haleluya! Ninajua katika jina la Yesu tunatoka kama Musa, tukiwa na alama ya uwepo wa Bwana. Hiyo ndio mapepo wanaona. Dada, unaonekana wewe ni mwanamke, ndugu, unaonekana wewe ni mwanaume, unaonekana wewe ni kijana, lakini mapepo yanakutambua. Mapepo yanakutambua na alama nyingine ya kiroho. Maombi haya yametuweka alama usoni petu. We cannot be missed out by the devil. Wherever you shall be, you can never be missed out by the devil. Kwa hivyo nataka kuambia hivyo ndugu na wadada, utajikuta kuna level fulani ya mapepo ulikuwa Fukuzaga kila wakati, hautarudi kufukuza, sababu zitatoroka zenyewe. Zitatoroka zenyewe. Zinajua kule umekuwako, zinajua, zinaona umevikwa nguo nyingine mpya, umewekwa alama. Haleluya! Hauwezi kaa mbele za Mungu siku hizo zote, wandugu na wadada, na masaa hayo yote, na ukose kumulikiwa na neema ya Mungu. It can't happen. It can't happen. It can't happen. Ndiposa Mungu anatuita mbele yake kila wakati, anatuita mbele yake kila wakati. Praise the name of the Lord. Ili aweze kutumulikia na wema wake. Ndiposa alikuwa anaita Musa kila wakati kule mlimani ili aweze kummulikia na uwepo wake. Biblia inasema ya kwamba tunapokuja mbele za Bwana tunapokea utukufu wa Bwana. Haleluya. Tuna exchange udhaifu wetu, tunapokea utukufu wa Bwana. Anachukua udhaifu wetu, anatupea utukufu wake. Praise the name of the Lord. Haleluya. Ninajua ya kwamba wandugu na wadada, kuna mambo ambayo umekuwa uking'eng'ana nayo, lakini kutoka leo maisha yako unatembea na new identity in the mighty name of Jesus. Unatembea na identity mpya. Praise the name of the Lord. Katika Warumi 8 na mstari, natafuta mstari wa 11. Praise the name of the Lord. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na mili hii yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. What it really means, kama tumemwamini Mungu na kama roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hii mili ya udhaifu baada ya kuwa engaged na Roho Mtakatifu katika maombi haya, hii mili yetu katika ulimwengu wa kiroho inakuwa transformed, inaanza kuonekana na level nyingine. Haleluya! Hii mili ambayo iko katika hali ya kufa inageuzwa. Wale viumbe vya Mungu wanavyokaa katika ulimwengu wa kiroho na mapepo wanaanza kutuona katika nature ya Mungu mwenyewe. Tuna adopt nature ya Mungu mwenyewe. Wanatuheshimu, wanaogopa, wanatuondokea sababu ya nature ya Mungu iko ndani yetu. Ninaamini hayo ni matokeo ambayo yako katika hii new era katika jina la Yesu. Baada ya kutoka katika mlima wa Bwana, lazima ujue ya kwamba unatembea na level nyingine mpya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mapepo yakamtambua Yesu, yakatambua Yesu mpaka watu wakashangaa. Mstari wa 36, all the people were amazed and said to each other, what is this teaching with authority and power? He gives order to evil spirit and they come out. And the news about him spread throughout the surrounding area. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, unapoenda na uwepo huu wa Bwana, hauna haja ya matangazo mengine. Hiyo inakutangaza, hiyo inakuuza, sababu lazima watu wata recognize that you are operating on another parameter. Una operate katika level nyingine. Every new era, nirudi pale, Mungu anapokurelease katika new era, anakuequip na utukufu enough wa majira hayo. Anakuvika utukufu ambao utakusaidia kukamilisha makusudi yake katika majira hayo. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba Daudi alimtumikia Mungu katika kizazi chake, baadaye akafa. Alikuwa na neema ya kizazi hicho tu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongezea kitu kidogo, lakini sitaki usahau hiyo ya kwamba kila majira ya Bwana, kila wakati unapotoka mbele za Bwana unaingia katika majira mapya, Mungu anakurilizia enough neema ya majira hayo. Neema tunaijua kama favor ya Mungu, lakini leo nataka kudescribe na mambo mengine mawili. Niseme Ni nguvu za Mungu zinazofanya kazi through us. Grace, it is the power of God that works through us. The Bible says, no longer I who liveth, but Christ is me, the hope of glory. Sio mimi naishi, bali ni Mungu anaishi ndani yangu. Paulo akaambiwa na Bwana, ndio umejaribu yako, lakini neema yangu inakutosha, sababu mimi utafuta kujitukuza katika udhaifu. Hallelujah. Neema ni nguvu za Mungu ambazo huja kuperfect udhaifu wetu kwa njia ya kiroho, ili ya kwamba matokeo ya udhaifu yasipatikane, bali matokeo ya perfected power iwe ndio inafanya kazi. Amen. I need to explain this wonderful revelation. Hallelujah. Hallelujah. Kila mtu ana capacity yake, ana udhaifu wake, kuna yale hawezi kutimiza. Yes, kila mtu, hata katika ministry, kila mtu ana limit yake. Lakini baada ya maombi kama haya, wandugu na wadada, neema ya Mungu inashuka, ina perfect udhaifu huo, ili ya kwamba matokeo ya udhaifu huo si udhaifu, ni nguvu za Mungu. Amen. Ndiposa naona mimi ni mwanadamu kama wale wengine, lakini matokeo ya wanadamu wangu ni tofauti na watu wale wengine. Wewe ni mwanadamu kama wale wengine, lakini matokeo ya maisha yako ni zaidi. Hallelujah. It's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit, says the Lord. It's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit, says the Lord. Si katika nguvu zetu, katika uwezo wetu, uwepo wetu. Wandugu na wadada, ni Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, ndio matokeo yake ndio ya watu wanaona. Kule utakapokuwa, kama nyinyi watumishi, nataka kuwahakikishia, kama si watumishi wengine tunajipataga hatuna support, hata washirika wamekataa kutusupport. Wewe usijali hiyo udhaifu wa kukosa, something great is going to happen. Yes, you are going to accomplish some things. Watu watastuka, watu watastuka, watu watastuka. Hallelujah. Leo naombea katika jina la Yesu, kila mtu apate perfected grace. Hiyo mimi naitaka perfected grace ambayo huja kuperfect our weakness. Watu wakauliza, si huyu ni ule kijana wa Joseph? Hawakujua kule mlimani alipokea perfected power, perfected grace. Mwili wake haukuchange, alibakia kama mtoto wa Joseph. Na Biblia inasema alipotoka jangwani kule Jordan, alirudi kwao Galilaya. Kwa hivyo walimjua, waliona akigrow. Biblia inasema akarudi kwao Nazareth, pale alipolelewa. They knew this young man. They know him since he was a young boy. Na wakasema, si huyu ni mtoto wa Joseph? Si huyu ni yule yule? Lakini matokeo, maneno anayozungumza, anazungumza maneno yenye authority. Anazungumza maneno ambayo yana command mapepo. Hata wewe upokee hiyo neema. Upokee hiyo neema. Kila mmoja wetu wa maombi haya apokee hiyo neema. Apokee matokeo ya neema. Apokee perfected grace in the name of Jesus. In this new dispensation, in this new era of your life, may you receive perfected grace. Rapakarabo shalaba. Inua mikono yako, nasema mambo ambayo yalikuwa yamekwama, ilikuwa inakuona inasimama pale kama upingamizi. Leo in the mighty name of Jesus, unaporudi kwenu, kama vile Yesu alirudi kwao Nazareth, unaporudi kwenu in the mighty name of Jesus, enter another perfected grace in the mighty name of Jesus. Enter the perfected grace in the name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, mapepo ya area, mapepo ya mitaa ya kule ulizaliwa, yale ukijaribu kusema wewe hauwezi, leo ninasema yataaibika. Unarudi ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ni era yako ya ushindi. Hii ni era yako ya ushindi. Umeingia era ya ushindi. Umeingia era ya ushindi in the name of Jesus. Shikarabu shalaba. I feel the presence of God. Can we stand up in the name of Jesus and just honor God in the name of Jesus and thank God. Irapo shakarabo rapalaba selebe repelebe shantolobo rapakarabo serebeabo laba shalaba.
Ereberebe shantolobo sekaraba rapalaba shelebe raparaba rapakarabo repelebe shakaraba repelebe. I declare in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Umefika era nyingine, era ya baraka yako, era ya grace ya Bwana, in the mighty name of Jesus. Kuna milango ilikuwa inakuona inafungika mara double. Leo katika jina la Yesu itajifungua yenyewe. In the mighty name of Jesus. Kuna watu waliosimama wakitumiwa na mashetani kupingana na kazi yako. Leo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, wa hizo mapepo zitaanza kupotea, hautazikuta area, hautazikuta area, in the name of Jesus. Rapakarabo shalaba. Tukae chini in Jesus name, few minutes. Katika kila era ambayo unaingia baada ya season ya maombi, Mungu anakuingiza in a very divine era ambayo even the encounters zako na Roho wa Mungu zitakuwa on another level. Hawezi toka mlimani na wewe ya kwamba hauta encounter nguvu za Roho Mtakatifu in a very different ways. Very different way, wandugu na wadada. Your life will never be the same again. Your ministry will never be the same again. Hallelujah. Kutoka hapo unaangalia maisha ya Yesu, neema inayothibitisha mwito wake ilizidi kunawili. Biblia inasema kwamba kutoka hapo watu wakaanza kupata habari, akaanza kupanuka maeneo. Pale tu chapter ya 4 mstari wa 42 inasema ya kwamba hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, na walipomfikia wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana nilitumwa kwa sababu hiyo. I mean this, every new era comes with an expanded territory. Hata wale wako katika business, it comes with an extended territory. Leo katika jina la Yesu, may this be manifested in your life. Hallelujah. Extended territory in your life. Mungu apanue hozi zako. Wale wako katika biashara, Mungu apanue hozi zenu. Wale walio katika masomo, Mungu apanue hozi zenu. Wale ambao wako katika ministry, Mungu apanue hozi zenu. Because that's why you are called. Hawezi kukaa mbele ya Mungu, upatane na Mungu, ujazwe. Huo ujazo si wa small area. Nitoa mfano mwingine juzi, nataka kutoa tena. Siku moja rafiki yangu, yeye alikuwa leader ama mzee wa kanisa katika kanisa fulani in the rural area somewhere. Kanisa ilikuwa kanisa kadogo tu kambao, maybe 20 feet, okay, a small one, maybe like a size of like 1.5 classroom or something like that. Ilikuwa imewekwa, imejengwa na off cuts. Nilikuwa nataka huko kuhubiri, lakini at a point kukawa na msukasuko hiyo kanisa yao, vita. Wakaanza kupigana na pastor, wakaanza mambo mingi mingi katokea. Lakini siku moja Mungu akanizungumzia, akaniambia anataka kubariki huyo ndugu, lakini hatambariki katika hiyo kanisa ya mbao. Nilisikia hivyo. Sikusema Mungu anadharau makanisa ya mbao, lakini nilisikia hivyo. Alafu akaniambia kwamba vile anataka kubariki huyo ndugu, hizo baraka haziwezi toshea ako ka kanisa. So maybe after 1-2 days nikamtafuta, tukakutana pahali kwa hoteli. Nikamwambia hiyo habari. Nikamwambia, nakwambia wachana na hiyo vita. Sababu hii vita ilikuwa imetokea sababu walikuwa wameingia katika revival ya maombi. Yeye mke wake na watu wengine walikuwa wanatembea nao. Revival ya maombi. Hii revival ya maombi ikishaingia, lazima territory itakuwa expanded.
Yes. Nikamwambia Mungu ameniambia hawezi, hizo baraka zake haziwezi toshea hiyo kanisa. Hiyo kanisa, nimwambie tu kanisa hiyo ambao baraka za Mungu hawezi toshea. Na Mungu hawezi kukubariki ukiwa hiyo kanisa ambao, wache hiyo vita. Ngojea Mungu. Naye akakubali akawacha vita. Leo sidhani kama na makanisa 1000 Kenya. Today. Yes. After tulipoongea few months nikasikia ameenda ng'ambo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kila new era uja na new territories za kuoperate, ufungua milango. Yesu akamwambia siwezi kaa hapa. Unajua huko ni kwao, wanasema wewe ni wetu, wewe kaa hapa. Wengine mtashikwa na watu wa kwenu, lakini there is a region beyond. Every time remember there is region. Huduma yako ilikuwa tu ya hako ka small area kenu, lakini leo naitabiria katika jina la Yesu. Naitabiria katika jina la Yesu ya kwamba kuna area kubwa ya hiyo huduma. Hata natabiria huduma hii ya Mizpah, kuna area kubwa ambayo Mungu ameandaa kwa hapa Mizpah. Watu wa Mizpah wako, watu wa Mizpah wako, waombezi wa Mizpah wako, hebu wasimame juu katika jina la Yesu na waambia kwamba area yenu sio hapa tu kwa hizi maukuta. In the mighty name of Jesus. Nawaambia area yenu si hapa kwa maukuta. There is what is called region beyond. Na maombi haya ya Januari hii yamefungua region beyond. Kanaitabiria nyinyi, wengine mtatuacha hapa, tutasikia mko India, mko Japan, wengine mko wapi, wengine mko wapi, mko America. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tutasikia pale mko because region. Tukae chini. Yes, asante kwa amen moja kutoka kwa pastor. Mungu afungue milango yako double portion. Hallelujah. Hata nyinyi mmesema mmechelewa, mpokee double portion. Hallelujah. Every new era inakujaga na grace ya region beyond. Praise the name of the Lord. Yesu akamwambia I must go to the region beyond, sababu huko ndio niliitiwa. Na kwa hivyo ndugu na wadada, nataka kabla sijamaliza kusema ya kwamba msimu huu wa maombi nataka kuamini ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu already ametuwasilishia zaidi ya vile mawazo yetu yanaweza kuunderstand. Praise the name of the Lord. Nasema hivyo nikirefer sasa in the human nature ya Yesu, kama tu angeona tu Galilaya kwao angemiss the bigger picture. Lakini kumbe Mungu alikuwa amemwekea maeneo mapya. Alikuwa amemwekea maeneo mengine ambayo yalikuwa hayapatani na ya kwao, mbali na kwao. Najua hivi katika jina la Yesu maeneo yako yamefunguka in Jesus name. Na kuna maeneo ambayo you have never imagined, you have never reasoned. Hallelujah. Yatakuwa yako katika jina la Yesu. Inua mkono, ninasema yatakuwa yako, yatakuwa yako, yatakuwa yako katika jina la Yesu. Hapo hapo tumesoma katika chapter ya 4 na mstari wake wa 42. Unaona Yesu bado anaendelesha maombi. Bado Yesu anaendelesha maombi. Amen. Si ndio Biblia inasema? Mnakumbuka tulitoka alipotoka mlimani maombi, jangwani maombi. Lakini Biblia inasema alikuwa anajiepusha asubuhi. Saa ingine ajiepusha the whole night, anakaa maombi. Hiyo ni kusema aliendelesha neema hii ya maombi. Kile kitakusustain katika neema hii ya this new era, ndugu na dada, ni maombi. Na hapa ndipo tunakuwa challenged na Paulo. Anasema ya kwamba katika 2 Timothy chapter 1 verse 6 ya kwamba kila mtu aweze kuchochea hicho ambacho Mungu amempa. Ukienda new territory, si kusema kile ambacho Mungu amekupea unawacha. Hapana, lazima ukiendeleshe. Lazima ukitafutie mbinu ya vile ambavyo kitakuwa na nguvu zaidi. Na maombi ndio ambayo huchochea hiyo nguvu. Maombi ndio kusaidia kusustain kile ambacho ulipewa. Maombi ndio ambayo hukusaidia kusimamia kile ambacho ulichopewa. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba hii itatusaidia kuteka nyara maeneo mengine. Niko katika Luka chapter 4 hapo verse ya 42. Maombi ya Yesu yalimsaidia kuteka nyara maeneo mapya, the region beyond. Maombi ya Yesu si yale ya kule jangwani, hapana, yale aliyoendelea kuomba kila siku. Hata sisi, ili tuweze kulinda kile Mungu ameweka ndani yetu, wandugu na wadada, kilichozaliwa na maombi lazima kidumishwe na maombi. Sasa ndio tutaomba zaidi, na ndiposa sisi hapa Mizpah tuna challenge watu wa Mungu, waombezi wale wamekata kauli kuungana nasi katika mwito huu wa kuchochea moto wa revival katika nchi ya Kenya. Tunasema kwamba maombi yetu, commitment yetu rather, lazima iongezeke. Amen. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume 2 kulionekana moto juu ya kila moja. Kila mtu hapa ana moto wake. Kila mtu ana sehemu na moto wake. There will be a place for you. This nyumba ya Mungu is too big for us to miss a place. Kila mtu ana sehemu yake ya kufunction. Nataka kuwa encourage katika jina la Yesu. Endelea mbele, mwito huu umetoka kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nasema ya kwamba wandugu na wadada, maombi ambayo tunaendelesha kila wakati ndio maombi ambayo yanatuweka nguvu, ndio maombi ambayo yanatusaidia kupokea new territories. Hayo ndio yanatusaidia wandugu na wadada kupokea new territories. Hayo ndio yanatusaidia sisi kuteka nyara maeneo mapya yale ambayo yako design na Mungu. Wakati watoto wa Israeli walitoka Misri, they didn't know maeneo, scope ya utawala ule ambaye Mungu anawapea. Lakini walipokuwa wanaendelea na hiyo safari ndio walizidi kuelewa. Walipokuwa wanatoka Misri hawakuelewa vile Mungu atawafeed, lakini Mungu alijua vile atawapea chakula. Hawakuelewa vile Mungu atawashindania vita, lakini Mungu alikuwa anajua. Hawakujua vile watapokea miji kama Jericho, lakini Mungu alikuwa anajua. Kile walitakikana ni kufuata cloud, ni kufuata Mungu. Kile walihitajika ni kuandamana na wingu la Mungu. Hata sisi wa ndugu na wadada, naweza kuwa siwezi jua kikamilifu sababu Mungu anatuonyeshaga marundurundu. Don't worry about the vocabulary, it just means we don't see clearly about our future. Nimetafsiri vizuri eh? Yes, you just don't see everything very clearly. Lakini ninajua kitu kimoja, ya kwamba tukifuatana na cloud ya Mungu na tuwe watiifu katika cloud ya Mungu, wandugu na wadada, tutateki miji. Katika njia hii nataka kusema ya kwamba ndiyo neema ambayo hutusaidia ili ya kwamba tuweze kuteka miji. Haleluya. Hii ndiyo njia ambayo wandugu na wadada hutusaidia. Namba 2, kuenlarge our spiritual dominion area. Kila mmoja wetu lazima ujue ya kwamba Mungu anakupanulia. Yesu kwao ni Galilaya, alikuwa anataka apite Samaria aende Judea. Haleluya. Mbali kabisa, safari kama siku 3, apite Samaria aende Galilaya, aende Judea. Huko kulikuwa na maeneo ya kuteka, na tunaona maisha ya Yesu yakiteka nyara kule Judea, akiteka nyara Jerusalem, mawazo ya watu katika masinagogue, watu wakipona. Tunaona mkono wa Bwana ukitembea na yeye. Hata wewe ndugu na dada, unapoendelea kufuata wingu lile, ile mwito wako wa maombi, wa ndugu na wadada, hapo ndipo ambapo utateka nyara maeneo ya kiroho. What I mean by that, ndugu na dada, kuna some distance ya kiroho ambayo saa ndio unaweza tu kucover. I'm not able really to explain to you, but I know you understand. Lakini baada ya maombi, area yako ya dominion inaenda ikipanuka. Hallelujah. Ninaamini hivyo katika jina la Yesu, ya kwamba area yako ya dominion inaenda ikipanuka. Kuna milango kama vile nilisema nikianza, ambayo haungeweza kuingilia, lakini hiyo milango lazima itafunguka.
Kwa sababu Mathayo 16 mstari wa 19 anasema nini? Nitakupa kifunguo of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth. Una kifunguo cha milango ya mbinguni, na hiyo milango ina command milango ya hii dunia. Mitume katika Acts of the Apostles chapter 12 verse 5 walikuwa wanaomba, maombi yao ilifungulia Petro. Hata wewe una uwezo wa kufungua hiyo milango. Kuna maeneo utakuwa ukifungulia kutoka leo. Wandugu na wadada, I'm enjoying. I feel good. Sababu hakuna kitu kizuri kama kutembea na majemadari kama nyinyi. Hakuna kitu kizuri kwa kutembea na matajiri. Aya. Hakuna kitu kizuri kutembea na matajiri. Kuna raha ya kutembea na matajiri. Ukiwa watu ndio tajiri kishagi yenu au familia yenu, utapata shida. Hautaenjoy mali yako, shida za watu wote zitakuwa ni zako. Lakini ukitembea na matajiri, watu wenyu wote wakiwa ni matajiri, utapata raha, utaenjoy kile Mungu amekupea. Na je, matajiri wa kiroho kama nyinyi, kutembea nao, watu wana power ya kufungua milango. Ministry itakuwa rahisi namna gani? Ministry itakuwa enjoyable namna gani? Nisikiage wewe uko India, nisikiage wewe uko Japan, nisikiage ndugu mwingine tukutana kiwanja ndege, namuuliza naenda wapi, ananiambia naenda Nigeria, na mimi naenda Zambia. Tunakutana na mwingine naenda China, tunakutana Philippines, unatoka wapi? Natoka China, na mimi nataka kwenda Australia. May you receive that grace. May you receive that grace. Hii ndio raha ya kutembea na matajiri. The Bible says, Mathayo 16, I shall give you the key of heaven. Now check that word. Not of the earth. I shall give you the key. Hallelujah. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na chochote utakachofungua hapa duniani na hiyo authority itafunguka, na chochote utakachofunga kitakaa kimefungwa. Pokeeni neema ya utawala. Baada ya hii maombi muende na neema ya utawala. Muwe mkifungua, muwe mkifungua, muwe mkifunga katika jina la Yesu. Chochote mtakachofunga katika maombi yenu kitakaa kimefungwa. Oh, haya ni majira ya kuteka nyara maeneo. May you be a person ambaye anateka nyara maeneo. May your spiritual dominion be enlarged in Jesus' name. May your spiritual dominion be enlarged in Jesus' name. Nataka kusema mambo mawili matatu ni tuende level hiyo nyingine. I feel the presence of God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kile unacho umepokea katika maombi haya kina shift territories. Kina shift territories. Yes. Kina shift falme. Kinatisha falme. Sasa ile Danieli alitoka katika maombi akatafsiria mfalme. Biblia inasema mfalme alilala na tumbo akasujudu Danieli. Alilala na tumbo. Danieli chapter 2 verse 46. Akasujudu Danieli. Hii neema ya era hii, wandugu na wadada, itafanya wafalme watembee chini ya miguu yako. Itafanya wafalme wakukaribishe nyumba zao. Itafanya wafalme waheshimu Mungu wako. Kutoka siku hiyo wakaheshimu Mungu wa Danieli. Wakaheshimu Mungu wa Danieli. Leo inua mkono wako katika jina la Yesu. Uwe mtawala katika maeneo yako. Nguvu za falme ambazo upingana nazo, zile ambazo upingana na wewe, kutoka siku ya leo naziweka chini ya miguu yako. Oh, nazitangazia chini ya miguu yako. In the mighty name of Jesus. Nazitangazia kushindwa chini ya miguu yako. In the mighty name of Jesus. Leo katika jina la Yesu, yale mapepo ambayo yamekuwa yakisimama kama vizuizi, leo nasema yakae chini ya miguu yako. Kama vile mfalme alikaa chini ya miguu ya Danieli, wakae chini ya miguu yako. May you touch kingdoms. May you touch kingdom. May you shift the laws of the kingdom. Kama Esther akashift the law of the kingdom kupitia maombi, alipofunga siku 4, walipofunga kula na kunywa, akashift authority, akashift power. Mfalme akasema hata ukitaka ufalme wangu nusu nitakupea. Leo nasema muwe wa kupokea hata maeneo ya mapepo. In the mighty name of Jesus. Area mapepo walikuwa wanatawala, Anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala, anza kutawala. In the mighty name of Jesus. Pengine umetoka katika familia ambayo ina ushirikina, ina uchawi. Anza kutawala. Unaporudi baada ya haya maombi, anza kutawala, anza kutawala. Biblia inasema nimekupa nguvu na mamlaka. Anza kutawala. Rapaka raba, repelebe shalaba, repekaraba. Anza kutawala. Enenda kutawala, enenda kutawala. Pale unahubiri, hubiri na nguvu. Wewe ndio mtawala, wewe ndio mtawala, wewe ndio mtawala. Wale watu walikuwa wanakuwekea fitina, in the mighty name of Jesus, ufalme wao tumeuangusha, tumeuangusha. Anza kupokea mamlaka hayo, anza kupokea mamlaka hayo, anza kupokea mamlaka hayo, in the mighty name of Jesus. Kule ulikuwa unatangaziwa kushinda, na kutangazia ushindi wewe, na kutangazia ushindi in the mighty name of Jesus. Na kutangazia ushindi wa Bwana, na kutangazia ushindi wa Bwana, na kutangazia ushindi wa Bwana, na kutangazia ushindi. Oh, tunafika mwisho wa maombi haya. Rapaka raba irebeshalaba. Mwezi wa Januari ulikuwa ni mwezi wa kukaa mbele za Bwana. Tunaingia katika era mpya, tunaingia katika era ya nguvu za Bwana. Oh, tunaingia katika era ya kuteka nyara maeneo ya mapepo. We shall take over the kingdoms of our enemy. We shall take over. Rapaka raba. Wacha tutangazie kanisa la Kenya, nchi ya Kenya, tunateka nyara. Tunateka nyara kila maeneo ambayo yamechukuliwa na wale waovu shetani. Tunateka nyara, tunaamuru wawachilie, tunawabilia wawachilie. Rapaka rabo, raparaba, rapalaba, shalabalaba, sikerebe, raparaba. Anza kushukuru Bwana kwa maeneo, kwa maeneo yako, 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 kwa maeneo yako. Ona ukikanyaga na nguvu za mamlaka. Ona ukikanyaga na nguvu za mamlaka. Ona ukikanyaga na nguvu za mamlaka. Ona ukikanyanga na nguvu za mamlaka. Rapaka rabo repelebe. Ninateka nyara, ninateka nyara, ninateka nyara maeneo yaliyoibiwa na shetani, maeneo yaliyoibiwa na shetani, hata kwetu nyumbani. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara. Haleluya! Asante kwa nguvu na mamlaka. Teka nyara maeneo yako. Something is happening. Something is happening. Something is happening. You have stepped in a new era. Majira ambayo haujaishi katika maisha yako. Oh, unaingia katika majira ya ushindi. Majira ya ushindi. Unaingia majira mapya. Territory yako imepanuliwa. Imepanuliwa. Lama lama selebelebe shelebelebe antolomo salamalama. Raparaba shelebelebe antalama. Raparaba shelebelebe antalama selebelebe. Raparaba selemeleme ampolobo shalamalama selemeleme. Hallelujah, hallelujah. Declare, declare, declare.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 07 99 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.